Mheshimiwa Deputy President, najua wewe ni rafiki yangu sana, tulikuwa naye katika Senate. Tumekuja hapa leo kutoa rambirambi zetu zote. Unakumbuka wakati tulikuwa tuna negotiate maneno ya third generation formula, tulipiga kura na wewe mara 11. Kulikuwa na zile sehemu tunapewa zile statistics. Mimi nataka kuambia ile akili tulikuwa tunapata ingine sisi, ukiona tuko kwa ile committee ya 11 wise men, inatoka kwa marehemu akifanya kazi katika CRA. Aaron Cheruiyot nakumbuka tulipiga kura mara 11. Tutamkosa sana katika hiyo akili yake ambaye aliweza kutu. Alipofanya kazi Central Bank kwa miaka karibu 33, na ile miaka 6 Mungu alimpatia afanye kazi katika CRA, alipata akili mingi. Na ni vizuri sasa tukiendelea. Na naona sasa mnaanza kujaribu jaribu. Mnaanza kujaribu jaribu ku recognize merit. Nataka mheshimiwa tuanze kuangalia wale watu wanafanya kazi katika Kenya hii na to subscribe to the principle of meritocracy. Tuhakikishe ya kwamba wale wanapata kazi, tuwe na usawi kila mahali Kenya nzima, ya kwamba pia hawa Wamasai pia wanahesabiwa. Kama kutakuwa na ubadilishi kidogo ya ma principal secretary, mimi nataka kuona watu wa Narok pia wamepewa, watu wa Kajiado wamepewa, watu wa Ilchamus wapewe na watu wa Samburu. Kwa sababu kwa sasa tuko na nini? Tuko na ile wale vijana ambaye pia wamesoma, watoto wamesoma. Ya pili, kulikuwa na ile maneno ya sub county Ilchamus. Mheshimiwa, I want to plead with you to take that as a priority, to make sure that the Ilchamus, their boundary is marked. Juzi nimemuomba Mheshimiwa Kamket aweze kutoa hiyo kesi ya Liaga kotini, kwa sababu wale watu pia kwa siku zile Mungu atawapatia waishi duniani waweze kuwa kusema we are represented. Mheshimiwa Aaron Cheruiyot amezungumzia maneno ambaye nataka kuguzia moja tu, sitaki kuchukua muda sana. Na hii ndaye bunge yeipirie. Waheshimiwa wabunge, tumekuja na rafiki yangu. Huyu rafiki yangu ni rafiki yangu sana. Hata wakati wa zile vurugu alikuwa ananipiga na fimbo, alinipiga na kabuti huyu huyu Belgot huyu. Alitoa kabuti yake, pap, anachapa mimi, lakini ni rafiki yangu sana. Amenifunza kitu leo kwa ndege, akaniambia unajua sasa hii wabunge akiwemo Mheshimiwa Kitilai, Mheshimiwa Rebecca, wanaangalia, wanachukua toothpick katika ile budget. Hakuna pesa sasa itaenda. Unajua tumekuja tuongee tu kweli. Kuna watu wengine wamejipenda sana, Your Excellency. Wamejipatia mabarabara, wamejipatia kila kitu. Na hapa ndio chakula yote. Hata Mheshimiwa Aaron alisema wakati ile ya drought, when we had a drought, tulikuwa tunazungumza kwa ndege, wakati tulikuwa na drought Kenya, hapa malori zilikuwa zinatoka tu zikibeba chakula. Mkipatia hii wananchi barabara, barabara, wallahi nakwambia, hata nasikia Trump next year atatoa ile aid yote, foreign aid yote ile ambayo anatupatia. Unajua Aaron, hata hizi ma demonstrations zita cool down kwa sababu NGOs zitakanyangiwa chini, hazitapewa pesa. Sasa ndio tuweze kujiinua kama jamii. Tafadhali let's prioritize those roads. Mahali wamepata mabarabara, wacha watosheke naye. Tukipata hii barabara moja tu ya lami inazunguka hii Mau, nakwambia tutalisha mpaka Tharaka Nithi County mahali umetoka, kwa sababu tuko na chakula ya kutosha. Ya mwisho kabisa, juu sitaki kuendelea mbele. Mimi Mheshimiwa Deputy President, kwa heshima, Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa, na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe, kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidungwa sindano na nisiponyamba sindakufa. Na mimi nakuomba tu kwa heshima, we agreed to disagree and agree. We will agree where we agree in principle. We disagree where we find there are issues. I've lived in America for many years.
Mimi nataka kuona hao Amerika tena wametangaza hii ndio ng'ombe leo inadungwa pip, alafu tuone. We want to be independent. You know, there's one big problem, Your Excellency, that I want to tell you today. Hao wafugaji sasa, they are guinea pigs in all manners. There's an act of parliament that I'm working to amend, ya Veterinary Services Act, ambaye sasa mtu akitaka kukuja kuintroduce acaricide, dawa ambaye anataka kuua ile irmasher, yeye anakuja na katika veterinary services kwa sheria haisemi ile pesa italipwa, lakini trial zote, efficacy trial zote zinafanyika Kilgoris. Unaona watu wa Emurua Dikirr wanachukua ng'ombe yao wanapeleka huko, watu wa Bomet wanapeleka ng'ombe yao huko, ifanyiwe efficacy trial. And in most cases, ile corruption iko kwa veterinary department, it is worse. You find people paying up to 4 million shillings ati ndio ule mtu mwenye anaenda kufanya efficacy trial, aende na Land Cruiser, aende sijui alale 4-star hotel. We need to be able to put discipline. We have a lot of money. Let us celebrate. Narok County today we are celebrating as having raised the most revenue, surpassing Nairobi County. Kenya revenue has surpassed the 1 trillion shilling mark in revenue collection. Mheshimiwa Vice nani, Prime Cabinet Secretary pia alisema juzi na I agree with him, wakati tuli collapse zile 1130 pay bills tukiweka moja, ndio ikasaidia hizo revenue ziweze kupanda. This country is industrious with your leadership, and I know you very well. Wewe ukisaidiana na president na Raila kwa hapo kigawagawa hivyo hivyo na hivyo na Ledama pia kwa Raila hapo hapo hivyo ndani atapeana tu 2 cents ndio tuweze kuona ya kwamba jamii yetu imepanda. So nikimaliza ndio niweze kumkumbusha governor, tafadhali ambia president Ledama amesema tuache maneno ya nini ya kudunga sindano ng'ombe isiache kunyamba. Your Excellency, karibu.